Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unasubiriwa katika eneo la Falme za Kiarabu jijini Dubai, basi ni mchezo mkubwa wa kirafiki ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club tarehe 13 ya mwezi wa kwanza 2023, ambapo mchezo huu ni klabu ya soka ya Simba watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Dhafra, ambapo kwa upande mchezo huu utachezwa majira ya saa 11 kwa saa za kule Dubai, ama na mchezo huu utachezwa kwa saa za Kitanzania ni majira ya saa 10 jioni, yani kwa upande mwingine, na utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Abu Dhabi. Na ikumbukwe kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa kipo maeneo ya Falme za Kiarabu, eneo la jiji la Dubai, wakijifua na msimu mpya, msimu wa mwaka 2023 kuelekea katika ligi ya mabingwa na ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kikosi hiko kwa sasa kipo chini ya kocha mpya anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira, ambapo kwa upande mwingine Simba tarehe 13 mwezi wa kwanza 2023 kwa mara ya kwanza wanakwenda kucheza mchezo mkubwa wa kirafiki katika uwanja wa Abu Dhabi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Dhafra Football Club kutokea katika Falme za Kiarabu ama United Arabic Emirates. Sasa kuelekea katika mchezo tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi tayari kimeweza kujifua na kujikanda vizuri kuelekea katika mchezo huu wa kirafiki ambao utachezwa majira saa 11 kwa saa za Kitanzania, lakini saa 10 jioni kwa saa za kule nchini Dubai. Na kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha Al Dhafra kunako msimamo wa ligi kuu ya nchini huko Dubai. Basi kwa upande mwingine Al Dhafra wao wanaburuza mkiwa akiwa nafasi ya 14, na katika nafasi ya 14 Al Dhafra wamecheza baadhi ya michezo. Katika michezo yao ambayo wamecheza basi ni kama ifuatavyo. Al Dhafra amecheza mechi 12, ameshinda michezo mmoja, amedraw mchezo mmoja na kupoteza michezo 10. Al Dhafra amefunga mabao 12 na yeye kufungwa mabao 36. Ana alama 4 zinazomfanya kukamata nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Dubai. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Dhafra, kwa upande mwingine, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Robertinho ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu, ambapo kwa upande mwingine hili ni pigo kubwa kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni fullback namba 2 Israel Patrick Mwenda ambaye bado anauguza majeraha ya kidonda chake. Kwa hiyo upande mwingine Israel Mwenda ni mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana, lakini mchezaji wa pili ni Henock Inonga Baka Varane, miongoni mwa beki vitasa kweli kweli ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi aliumia katika mchezo wa Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu Henock atakwenda kukosekana. Mchezaji wa tatu ni Peter Banda the Wonder Kid atakwenda kukosekana kutokana na kuwa na majeraha ndani ya mwili wake, licha ya kurejea katika kikosi, lakini bado hajafikia 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo The Wonder Kid atakwenda kukosekana. Mchezaji mwingine ni Clatous Chota Chama ambaye alichelewa kujiunga na wachezaji wenzake kambini. Kwa hiyo Chama naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Dhafra. Lakini mchezaji mwingine ni Moses Phiri ambaye naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu kutokana na kuwa na majeraha ndani ya mwili wake na kushindwa kufanya mazoezi na baadhi ya wachezaji wenzake. Lakini wachezaji wawili ni mchezaji Nelson Okwa pamoja na Victor Pano pia wanahusishwa kukosekana katika mchezo huu kutokana na kuachwa nchini Tanzania. Nenda neno la comment ka comment kuhusiana na orodha ya wachezaji wa Simba kukosekana. Nini maoni, nini mtazamo? Asante, bye bye.